Kwingineko, maandamano ya kupinga mswada wa fedha sasa yamegeuka kuwa wito wa uwajibikaji. Vijana wa kizazi cha Gen Z wameorodhesha matakwa yao kwa serikali yakiwemo kuondoa ushuru wa nyumba, kurejesha pesa zilizoibwa na hatimaye kumtaka Rais William Ruto ajiuzulu. Jimmy Mbogo na taarifa hiyo kwa kina.
Walipoelekea barabarani, wito wao ulikuwa mmoja tu: kuukataa mswada wa fedha wa mwaka 2024.
I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn.
Na baada ya Rais William Ruto kutupilia mbali mswada huo, sasa vijana wa kizazi cha Gen Z wamegeuza dira. Hatua hiyo imewapa nafasi ya kukagua masuala mengine yasiyowaridhisha serikalini. Sasa wanataka masuala haya yashughulikiwe na serikali mara moja. Juu ya orodha ya madai iliyotungwa mtandaoni ambayo yameitwa non-negotiable, wito kwa rais kutii maagizo yote ya mahakama na kuondoa nafasi za mawaziri waandamizi pamoja na kuondoa fedha za umma katika ofisi ya mama wa taifa, mke wa naibu rais na mke wa mkuu wa mawaziri, na badala yake fedha hizo zitumiwe kuwaajiri walimu na madaktari. Aidha, orodha hiyo pia inatoa wito kwa rais kuondoa ushuru wa nyumba na kuchapisha rekodi zilizokaguliwa kuhusu jinsi fedha zimetumika na kuwarejeshea wachangiaji wote waliotozwa fedha zao. Orodha hiyo pia inatoa wito wa kupigwa kalamu kwa haraka kwa viongozi wote wa serikali wenye kesi za ufisadi au za uhalifu wa masuala ya utovu wa nidhamu. Huku rais akishauriwa kuunda IEBC ndani ya siku 30 zijazo. Na ijapokuwa rais ametangaza hatua za kupunguza matumizi ya fedha katika serikali kuu, ni kana kwamba hayatoshi.
Cha fedha kitakachopunguzwa kwenye matumizi hayo. Aidha, rais akisema kuwa ufisadi
I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the President, the entire presidency, and extending to the entire executive arm of government. Operational expenditure in the presidency be reduced to remove allocations for the confidential fort, reduce travel, hospitality, purchase of motor vehicles, renovations, and other expenditures.
Matakwa mengine kwa rais, wanamtaka kuwapunguzia wabunge mishahara na marupurupu wanayolipwa hadi shilingi 200,000, huku akisisitiza kuwa wabunge wasilipwe mishahara zaidi ya madaktari pamoja na urejesho wa mpango wa lishe shuleni kwa ukamilifu. Ili kuzuia upotevu, orodha hiyo inashauri kuwa maafisa wote wa serikali watumie magari, treni na ndege za serikali, huku matakwa ya mwisho yakiwa Rais William Ruto ajiuzulu.
Sisi tunajitokeza ili kuweza kusaidia yule mtoto wetu, kizazi kijacho na kizazi wajukuu wetu na watoto wetu.
Things are happening that are really frustrating us, they are frustrating our families. We have been in school and nothing is happening in our lives. We have done very many degrees, we have done very many diplomas, nothing is happening to our lives, nothing is changing.
Si ati finance bill ikosa kupita ati sasa like tumepona completely. Still zile za zamani they should work on it. Vitu zinafaa zishuke bei, at least vitu zirudi chini.
Jimmy Mbogo, runinga ya Citizen, Nairobi.